Bwana Yesu asifiwe. Leo ni Christmas. Hallelujah. Hebu sema leo ni Christmas. Sema wapende wasipende ni Christmas. Yaani kuna kawaida kwamba watu hawapendi kuambiwa leo ni Christmas. Si ndio eh? Kuna watu ukiwasikiliza kwenye mitandao ya kijamii hawakubali leo ni Christmas. Wanasema Yesu hajazaliwa tarehe 25 wala hajazaliwa mwezi wa 12. Nasikia hayo sana yanazungumzwa, lakini tusiogope maneno yao. Sema amen, amen. Kitu kimoja unatakiwa kujua tu, Yesu amezaliwa. Sema amezaliwa. Hebu sema amezaliwa. Yaani iliwalo na liwe. Amen. Pigia Yesu makofi maana amezaliwa. Alafu sio kwamba ni mtu wa kawaida aliyezaliwa. Naomba pia hiyo tuiweke kwenye maana nyingine yenye ubora zaidi. Sio tu mtu fulani amezaliwa. Sio nabii amezaliwa. Haleluya. Yaani tusiweke poa kama ni kawaida kawaida vile. Wanazaliwa hata wanazaliwa watu maarufu duniani. Huyu sio mtu maarufu amezaliwa. Huyu sio mtu maarufu. Mtu maarufu akizaliwa umaarufu unaishaga. Umaarufu unakuaga alafu unapotea. Lakini huyu aliyezaliwa ni zaidi ya mtu maarufu. Sema amen, amen. Tuziangalie sifa za huyu aliyezaliwa. Kwanza ni nani? Sema amen. Haleluya. Piga kelele, sema amezaliwa. Nani aliyezaliwa? Mwokozi wa ulimwengu. Twende kwanza kwenye kitabu cha Nabii Isaya. Nabii Isaya anasema hivi katika kitabu chake cha 9. Nabii Isaya katika sura ya 9 anatoa unabii wa kuzaliwa kwa Yesu. Anasema hivi, mstari ule wa 6. Mstari wa 6. Anasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Sema amen. Tumepewa mtoto mwanamume. Sifa yake kubwa, uweza wa kifalme. Naomba huyo mtoto angaliwe kwa sababu sauti inaingia kwenye speaker tafadhali. Inaingia kwenye microphone yangu kuingiza kwenye kamera. Uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri. Hapa Kiswahili imesema mshauri wa ajabu. English anasema counselor. Alafu wa ajabu anasema wonderful. Ataitwa wa ajabu, ataitwa mshauri, Mungu mwenye nguvu. Mungu mwenye nguvu. Ni moja ya kusema huyu si mtu maarufu. Haleluya. Ni Mungu mwenye nguvu. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Anaendelea anasema Baba wa milele. Huyu sio mtu maarufu, ni wa milele. Haleluya. Alafu anamalizia mfalme wa amani. Mfalme, the Prince of Peace, wa amani. Amani, sema amen. Sasa kuwa kuzaliwa kwake hakuwezi kuwa kawaida kama sisi wengine tulivyozaliwa. Sisi tumezaliwa na katika eneo lako la kuzaliwa tuna mapungufu chungu nzima. Lakini kwa huyu hana la kusema amepungukiwa. Anaitwa mshauri, the counselor. Maana yake mimi sina uwezo wa kujua mambo yangu nifanyeje. Haleluya. Sina uwezo wa kuyapanga mambo yangu vizuri. Kila nikijaribu unakosea, kila nikipanga haipangiki. Yeye anakuja kwako, anakushauri, anakuambia hiyo njia unaendea hautafika unapotaka. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Yeye anaweza akakushauri Kwa sababu anaiona kesho ambayo wengine hawaioni. Anaona miaka 10 ijayo ambayo hakuna kitabu cha mwanasayansi kimeona maisha ya kwako kesho, lakini yeye anayaona wakati unafika miaka 60, anayajua maisha yako, anajua unapofika miaka 70. Kwa hiyo anaweza akakushauri ujanani, akakupa mambo ya kufanya, ukifika uzeeni hautaona maisha yamekataa. Sema amen, amen. Hebu sema nampenda mshauri huyu. Haleluya. Na yeye kawaida yake katika kufanya ushauri na wewe hahitaji umlipe mshahara. Ndio maana anaitwa mshauri wa ajabu. Haleluya. Sisi wengine lazima uweke na hela hapo ili tukushauri, lakini bado ushauri wa mshauri duniani unaweza usikusaidie. Tumeona hayo, vikao vya mashauri yanakaa, vikao vya wazee wanakaa, vikao vinakaa vya watu waliojaa hekima za dunia hii, lakini yanayotukuta katika ushauri wao tunakuja kusema alinishauri vibaya, hawakunishauri vizuri. Haleluya. Hebu tumpigie Yesu makofi mazuri. Alafu mshauri mwenyewe huyu naye msema Yesu, ushauri wake sio ni ushauri wa kutuumiza. Hawezi kukupa ushauri wa kukuumiza. Hapana. Namkumbuka mtu mmoja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mtafutaji wa maisha, anahangaika kiuchumi, akakutana naye anavua samaki hapati. Akamwambia hivi, kuanzia sasa utakuwa mvuvi wa watu. Akamshauri awache nyavu za samaki baharini, akamtoa katika kazi aliyokuwa anaifanya ambayo hawezi akafanikiwa. Sema amen, amen. Akampa kwenye eneo lake la kimaisha, eneo la kuvua watu. Biblia inasema hivi, wewe ndiwe Petro, na kuanzia sasa nitalijenga kanisa langu juu ya mwamba huu, na milango ya kuzimu haitakushinda. Alipompa ushauri Petro, maisha yake hayakuwa ya kawaida. Akamwambia, na mimi ninakupa kuanzia sasa funguo. Petro aliyekuwa mvuvi maskini akapewa ufunguo za kufunga na za kufungua mbingu na duniani ikafunguliwa. Hebu mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Nani asimtaka mshauri kama huyu? Anakutoa kwenye zero ground, anakuingiza mahali pa utukufu, anakutoa mahali penye mahali pa wewe kulalamika na kuongea kila siku kwa huzuni, anakuweka mahali ambapo kicheko kitakaa kinywani mwako, furaha itaongezeka kwako, hautaona njia za kujikwaa, hautamaona mawazo ya kukata tamaa, maana ushauri wake ni ushauri ulio bora. Hebu sema yeye ni wa ajabu. Sema tena ni wa ajabu. Sifa za mwenye kuitwa wa ajabu maana yake ni kubwa mno. Siku zote unapokuwa naye, siku zote unapokuwa naye utakuwa ukishika mdomo ukishangaa vile anavyokaa na wewe, anavyotenda mambo kiajabu ajabu. Haleluya. Katika eneo ambalo wanadamu wangelisema haiwezekani, lakini kwake akiwa na wewe kila kitu kinawezekana, mpaka unashindwa kuelewa haya mambo yamewezekanaje. Ni kwa sababu mtenda maajabu, anayefanya maajabu yuko pamoja na wewe. Hautafika mahali ukaaibika kwenye jambo ambalo la kidunia, kwa sababu yeye ana miujiza isiyokuwa ya kawaida. Nisikie sauti ya amina nzuri zaidi. Piga kelele, sema amen. Wanaomtaka mwenye kutenda maajabu aseme amen. Ndugu zangu, Mungu ni Mungu wa maajabu. Haleluya. Sijui kama amina inasemeka. Hebu piga kelele, sema Mungu ninayemwamini ni Mungu wa miujiza. Haleluya. Anasema ishara hizi zitafuatana na ninyi. Anasema kabisa ishara na maajabu zitafuatana na sisi. Na mimi natamani unaenda kwenye njia ambayo unasema hii hakuna njia hapa, alafu ghafla njia inatokea.
Unafika mahali bahari imesimama mbele yako, alafu njia inatokea. Unakaa katika eneo la jangwa, alafu mana inamwagika. Unaanza kushangaa, haulali njaa, haukosi chochote mkononi. Huyu wa maajabu akatembea na wewe hata katika vipindi vya maisha yako. Usione kushindwa mahali, usione kuhangaika mahali, usione kupotea mahali. Wengine wakipotea, wewe unaona mlango uliofunguka mbele yako, na akifungua mlango hakuna wa kufunga. Sema amen. Wa ajabu yupo na sisi. Maisha yako ni ya ajabu. Nilikuwa nimekaa na ndugu yangu Akida jana. Akida tumekaa pale nje kabla harusi haijaingia, tukaanza kurudisha storia ya nyuma. Akida amevaa kaunda yake, suti nzuri. Alikuwa anasema nilipokuwa umeniambia unastahili sasa kuwa na gari, usitembee na baskeli, nilikuangalia ulikuwa kama vile unielewi kwamba baskeli kwangu mimi naiona ni muujiza, sasa unaniambia gari. Anasema leo ninajishangaa, sio baskeli, ninajiona ninaishi na gari. Anatembea na gari. Na akasema sio gari tu, nilikuwa ulikuja nyumbani kwangu kwenye nyumba ya udongo, leo ninaishi kwenye bangalo. Hii sio ya kawaida. Na mimi nasema hivi ndivyo maajabu yanatakiwa yaonekane kwako. Unaangalia zamani, unashika mdomo, hivi nilikuwa kule. Tukatafakari na Mama Nuru akatoa ushuhuda jana tukiwa hapo nje, akisema jamani, jamani, tumshukuru Mungu. Siku tulibarikia ndoa zetu hapa, tulikuwa kwenye banda fulani hapa, leo hatuko kwenye banda. Hii naye ni maajabu. Piga kelele, sema ni maajabu. Haleluya. Jana tunaona vijana wetu wanafunga harusi kwenye eneo lenye tiles. Zamani sio tiles bwana, kwenye banda la turubali. Lakini leo kila mtu akija basi wamebashi na waajabu. Jana yako sio leo. Kama ulisota jana, hautasota leo, hautasota kesho, hautapitia pagumu wiki ijayo, mwaka kesho hautapita pagumu. Mlango uliofunguliwa hakuna wa kuufunga, anaitwa wa ajabu. Hautabaki ulivyo, hautachekwa siku zote, watakuona waliokucheka. Kesho wewe ndio mheshimiwa. Mheshimiwa. Tembea na waajabu. Amezaliwa leo. Piga kelele, sema yupo ndani yangu wa ajabu. Ngoja niwaambie wapendwa, hata wengine hapa mnayo siri ambazo hamwezi kuzishuhudia kila mahali, lakini kuna watu wanawaangalia. Anasema, du, huyu jamaa usifanye mchezo, ametolewa mbali, kuna mambo yamemtokea. Na mimi nataka iende na wewe kuanzia leo, ujue kuna mtenda miujiza anayezaliwa akaishi ndani yetu, anaitwa wa ajabu. Wa ajabu. Haleluya. Nimemshuhudia ndugu yangu Mali ya leo wakati nimekuja kufanya mkutano wa kwanza hapa Kisongo. Nyie wengine mlikuwa hampo kipindi hicho. Nilisikia tu moyoni kufanya mkutano wa injili Kisongo, sijaitwa na kanisa lolote. Na sikuwa na matangazo. Niliandika barua fulani kuwaomba wachungaji karibuni, maana nilikuwa sifikirii kukaa Kisongo na kufungua kanisa. Lakini Roho wa Mungu aliniambia piga mkutano Kisongo. Nikaandika barua, nikafika hata kwa nabii mkuu Jodevi. Haleluya. Amen. Piga makofi, kuna nabii mkuu Kisongo. Haleluya. Yaani yupo. Hatuwezi kataa, mpaka Waislamu wamesema yuko nabii mkuu. Amen. Nikampelekea na mimi barua, maana ni rafiki yangu. Akafurahi kuniona maana ni rafiki yangu. Akaniambia, oh, ndugu yangu Longan. Wakati alikuwa watu hawamjui. Akafurahi, lakini akaniambia siwezi fika kwenye mkutano maana mambo yangu ni magumu, lakini fanya kazi. Na mimi nikafurahi, maana tumekuwa wote ni marafiki zamani, hata na leo ni rafiki yangu japo hatujaonana. Lakini sasa kati nakuja mimi nimebanwa kwenye haisi, gari inanitoa mjini, nakaa mjini, nakuja niko kwenye haisi. Alafu nimefika uwanja wa ndege hapo airport, nikakuta ndege ya aina ya jet engine, ndege nzuri ya kisasa imepaki pale nyeupe, imeandikwa Jesus Alive. Jesus Alive. Wow.
Yesu yu hai, mama yangu. Nikapiga kelele kwenye haisi, dereva simama. Katikati ya njia hakuna kituo cha basi. Simama hapo hapo, simama hapo hapo. Mzee, hamna kituo hapa, simama. Kumbe akili yangu nimeona nini? Jesus alive. Wow. Kwenye bawa la ndege. Na mimi niko kwenye haisi. Nimejikunja kwa nauli ya 200, shilingi 200, wakati ulikuwa 200, sijui 250, sijui 150. Nimejikunja kule. Na White Crusade. Hallelujah. Nilipoona ndege nikasema, hey, stop. Ndege. Nikakaa pembeni ya uwanja naangalia ile ndege ya mtu mmoja anaitwa Peter Pretoria. Huyu jamaa anahubiri Biblia nyingine au ni hii nilionayo? Huyu jamaa anamhubiri Yesu mwingine au ni huyu niliye naye? Nikawaza kama huyu amenunua ndege, si nitatembea kwenye haisi tena, na mimi nitanunua ndege, na mimi sitakuwa maskini, na mimi nitakuwa mtu mwingine. Nikakaa pale nikapiga maombi, navuta ndege. Na usishangae 2023 nikanunua ndege. Nyie mmekaa hapa mkishindwa kuelewa, mwanamume aliona ndege. Jesus alive. Na mimi naipakia kwangu pale, inaitwa nyumba ya Abrahamu. Beit. Watashindwa kuniomba lift, maana ndege hainaga lift njiani. Ni juu kwa juu. Haleluya. Lakini nikagundua yule aliyekuwa na ile ndege na mimi niliyokuwa na mguu, bado Yesu yu hai. Sema amen, amen. Anatenda muujiza. Inawezekana na yeye alikuwa hana hiyo ndege, lakini alimwamini Mungu. Na mimi nataka nikwambie hivi, hautabaki hapo ulipo, na wewe hautakuwa ukiangalia za wengine. Unaenda kutokeza mahali, unaenda kutoboa mahali. Piga kelele, sema naenda kutokea mahali. Piga kelele, sema lazima bahari ifunguke. Yes. Haleluya. Haiwezekani ukabaki hivyo ulivyo. Umesoma hujasoma, potelea mbali. Wewe ni mama single, haijalishi. Umeajiriwa hujaajiriwa, potelea mbali. Yu hai leo wa maajabu, yupo pamoja na sisi. Ameweka kitu katikati ya nchi, anasema yuko mtu ambaye ameamini mimi ni wa ajabu, alafu ajabu anatokea kwako, anafanya yasiyowezekana, yale ambayo watu wamesema haiwezekani. Haleluya. Nikapata simu jana kutoka Korogwe. Korogwe. Jamaa mmoja akaniambia, mimi bwana tunakufahamu. Wewe bwana usinisahau bwana. Unajua mimi na wewe tulikuwa zamani. Alafu ndio nakuangalia kwenye TV sasa hivi ninashangaa. Tulikuwa wapi? Akanipa historia ya miaka ya zamani. Alafu jana ananiona kwenye television inahubiri ya Joy Gospel, akashangaa. Anasema yani nawaambia watu kwamba nakufahamu hawaamini, nimeamua nikupigie simu sasa. Anajisifia kwamba ananijua, na mimi nakwambia kuna watu watajisifia kwamba wanakujua wewe, watatangazia wengine ya kwamba yule ni jamaa yangu, yule tulisota naye, tulipita pagumu pamoja. Yuko wa maajabu ndani yetu. Mwangalie mwenzako, mwambie hata kama sura yako imechoka, itanyooshwa, utang'aa, utapendeza, utakuwa bora kuliko waliokudharau. Yes. Hallelujah. Wa maajabu. Yes. Ule wimbo wangu wa maajabu wa Kongomani uko wapi bwana? Upo. Nikimaliza ibada tu tafadhali upigwe huo wimbo hapa, nicheze tu wa maajabu. Kwisha. Yaani niimbe tu, niruke hapa niwe kichaa. Nimempata wa maajabu. Mwambie mwenzako kesho sio leo, na jana sio leo. Yuko ndani yangu mtenda maajabu. Haleluya. Wangapi wanasikia amani? Si tumalize tu, tumeshaona mambo yameisha. Au tuendelee tena na ibada? Si tusikilize tu wimbo mmoja tu wa maajabu. Wa maajabu. Wa maajabu.
Wa maajabu. Alafu niekee muziki, usinifungulie mdogo mdogo, nichazie muziki niimbe nilale hapa chini. Wa maajabu. Mzee Matias anajua wa maajabu, atacheza na yeye. Wa maajabu. Woo! Piga kelele, sema yupo hapa ndani yangu, mtenda maajabu. Sema mwaka kesho ni mwaka wa maajabu. Sema wa mambo makubwa makubwa, mambo ya kutisha. Kila kitu kitakachoniona kitatetemeka. Ongeza sauti tafadhali, weka.
E Bwana wangu nitakuimbia. E Bwana wangu nitakuimbia. Wakati ningali na pumzi nitakuimbia.
Pandisha sauti.
Wakati ningali na pumzi nitakuimbia.
Haleluya!
E Bwana,
Lazima tumwimbie wa maajabu tuliye naye.
e Bwana
Shuka hapa vijana wawili, mnipe kampani ya kucheza. Wewe shuka hapa vijana wawili watatu.
Mfalme wangu nitakuimbia. E Baba wangu nitakuimbia. Wakati ningali na pumzi nitakuimbia. Wakati ningali na Mungu wa maajabu, Mungu wa maajabu, wa maajabu, Mungu wa milele, Mungu wa maajabu.
Haleluya. Piga makofi kwa Yesu wa maajabu. Amezaliwa. Haleluya. Praise God. Amen. Naiona siku za maajabu zilizoanza kutokea kuanzia sasa. Naona ishara na maajabu zitakazotembea na watu katika mkutano huu kwa vizazi vyao vyote. Watoto wako watakuwa watoto wa ajabu, watatembea katika maajabu, watafanya maajabu. Vizazi vyako vyote, vizazi vyako ni vizazi vya maajabu, vizazi vyako ni vizazi vya ishara, miaka yako ni miaka ya maajabu. Oh yeah, riakababoshenta karabaganta. Piga kelele, sema mimi ni wa maajabu, natembea na maajabu, ninaishi kwa maajabu, ninatenda mambo kwa maajabu. Oh, siku zangu ni za maajabu. Amen. Simama twende tumshukuru Mungu. Mwimbaji Maki Kalambai amenibariki na wimbo huu pamoja na mwimbaji mwenzake aliyeshirikiana naye. Mungu wetu ni wa maajabu. Wewe jina lako ni wa ajabu, mshauri wa tofauti na wengine, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani, Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Umeziweka tarehe zetu kuishi katika maajabu, tuyaone matendo makubwa ya ajabu tusiyoweza kuhadithia kwa maneno ya kibinadamu, lakini kwa macho watu watashangaa, watashangaa na kustaajabu unayoyatenda kwa watu wako, maana ndiyo sifa ulionayo maishani mwetu.
Wewe ndiye uliyeanzisha na ndio unayemaliza. Hakuna wa kushindana na kazi unayofanya. Sifa yako wewe ndiyo maajabu. Sifa yako kubwa wewe, hakuna kitu kinachoshindikana kwako. Vyote viliumbwa kwa wewe na hakuna kilichofanyika pasipo wewe. Vinavyoonekana na visivyoonekana, tunavipokea vipawa vyako vya ajabu. Tunapokea karama zako za ajabu. Tunapokea karama zako za miujiza. Tunapokea mabadiliko makubwa ya kila siku. Tunapokea ishara kila siku zinazoambatana na maisha yetu. Tunapokea nyakati za kuburudishwa, tunapokea nyakati za vicheko, tunapokea nyakati za raha, tunapokea nyakati za matendo makuu. Tunazitanguliza katika siku zetu zote, katika kalenda za nyakati na majira na siku na mwezi na mwaka, tunaziambatanisha na maajabu yako. Kila tarehe iliyoandikwa juu ya nchi, kila wakati uliowekwa, majira ya usiku na mchana, tunayakusanya katika maajabu yako, tunayakusanya katika matendo ya miujiza. Pawepo katika kila aliyeamini mambo makuu uliyoyafanya, mambo ya kutikisha dunia nzima, wakishangaa kwa matendo yako. Utukuzwe jina lako siku zote za maisha ya kila aliyeamini. Katika jina la Yesu tuseme amen. Shangilia Yesu.